Corneille Nangaa, kiongozi wa kisiasa wa kundi la waasi la M23, ametangaza leo Alhamisi ya tarehe 30 Januari kuwa wanakusudia kuendelea na maandamano ya ukombozi kuelekea Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Alikuwa akizungumza na vyombo vya habari katika hoteli ya Serena Goma baada ya kutoa mji mkubwa zaidi wa Kivu Kaskazini Goma mapema wiki hii. Hii ilikuwa ni taarifa ya kwanza kubwa kutoka kwa kundi hilo tangu walipochukua udhibiti wa Goma. Kundi hilo la waasi limedai kuwa limeutwaa kabisa mji wa Goma wenye watu milioni 2 na kitovu cha operesheni za kijeshi na misaada ya kibinadamu katika eneo la mashariki la nchi hiyo lililoathiriwa na migogoro. Hii ilifuatia mapigano makali dhidi ya jeshi la Kongo FARDC pamoja na kundi la FDLR, vikundi vingine vingi vya kisiasa, majeshi ya Jumuiya ya Kanda ya Kusini mwa Afrika SADC, majeshi ya serikali ya Burundi na mamia ya mamluki wa Ulaya. Baadhi ya mamluki walijisalimisha na wanatarajiwa kusafirishwa kwenda Romania kupitia Rwanda. Hadi Jumatano, kundi la waasi lilikuwa limeimarisha udhibiti wao Goma, wakiteka maeneo muhimu ya kimkakati ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege, mpaka na Rwanda, bandari ya maji pamoja na ofisi za radio na televisheni ya taifa. Tuko Goma kubaki, sisi ni Wakongo, tutaendelea na maandamano ya ukombozi hadi Kinshasa. Wanapotuambia turudi nyuma, wanataka turudi wapi? Hatutoki hapa, alisema Nangaa. Nangaa alisema uongozi wa muungano huo umeunda timu inayohusika na kufufua maisha ya kijamii na kiuchumi katika eneo hilo pamoja na maendeleo ya misaada ya kibinadamu, fedha na miundombinu. Kwa hilo aliwahimiza wakazi kurejea makwao na kuendelea na maisha yao ya kila siku, huku akibainisha kuwa umeme uliokatwa na utawala wa Kinshasa pamoja na mtandao wa internet vitarejeshwa ndani ya saa 48. Kwa mujibu wa vyanzo, kundi hilo limekuwa na uhusiano mzuri na raia wa maeneo walioyachukua na wamehusika katika shughuli za ujenzi upya wa miundombinu ya umma kama vile shule. Huku utulivu ukirejea katika mji huo ulioko umbali wa matembezi kutoka Rubavu, Rwanda, wakazi wengi waliokuwa wamekimbilia pembezoni mwa mji walionekana wakirejea makwao Jumanne. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.